Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulihil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu, mimi natanguliza shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala kunijalia ni miongoni mwa watu walioipata siku hii ni ya leo, siku ya Jumamosi. Ni wengi walitamani kuwepo leo, lakini mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala ametaka alivyotaka, wako katika mazingira imma ni magumu kiafya au ameiondoka kabisa dunia. Lakini mimi na wewe kukutana hapa kwa ajili ya jambo hili kubwa ni jambo la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Naombeni tuseme kwa uchache tu kwa ujumla, kutokana na muda, kama alivyosema al-akh kwamba muda umeenda sana, lakini haujaenda bure. Muda tulioupoteza hapa hatujapoteza, tumewekeza. Yaani kila alokuja alikotoka yeye amewekeza, hajapoteza jambo lolote, amewekeza tena akhera. Amewekeza wapi? Akhera. Jambo hili la dua la kukusanyika hivi na kukaa na tukafanya fikra, tukafanya maombi kama haya, wallahi yapo ndani ya Qur'ani na ndani ya Sunna, mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndani ya maneno ya wanaochuoni. Yeyote anayeweza kuzuia, wapo wanaozuia jambo hili lisifanyike, si tunasema hili haliachwi mpaka jua litoke magharibi kwenda mashariki. Anayetaka na ajiunge na sisi, asiyotaka akae mbali na sisi. Sisi jambo hili lipo kisheria, tuko ndani ya sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wako wanaopinga sana jambo hili na kulicrash kwa namna ya kusema kwamba wanaokaa kama hivi na wakaombaomba hizi dua ni washirikina. Kuna lugha kama hizi zinakuja wakitoa dalili kwamba wa an laisa lilinsani illa ma saa, mara wanasema innal ladhina yakuluna amwala nasi dhulma innama yakuluna fi butunihim illa nara. Haya maneno anayesema sio makusudio ya Mungu kuyasema maneno haya, kuzuia hili. Hili jambo la dua tunalifanya sisi tukiwa tumeelekezwa na Mungu mwenyewe ndani ya Qur'an, pale alipotuambia walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ghafir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghilla lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Hii ndo msingi wa kwanza wa sisi kukaa, tutoke tunakotoka tuje tukae kwa ajili ya kuombea ndugu zetu dua. Mungu mwenyewe katuelekeza tuseme hivyo, Rabbana ghafir lana, tusamehe sisi ambao bado tuko hai, roho zetu bado ziko kwetu, hujazitoa. Alafu baada ya kutusamehe sisi, wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, na uwasamehe ndugu zetu waliotangulia hali ya kuwa ni Waislamu. Leo anapatikana watu, shekhe anakuwa na bifu mpaka na marehemu anazuia tusimfanyie jambo lolote. Kama mtu anakuwa na uadui na marehemu shekhe, na wewe ulo hai atakuwa na hali gani? Sisi tunasema dua ni maelekezo ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wana krashi mambo mengi, lakini sisi tunasema haya tunayefanya sio tunakurupuka, yako ndani ya maandiko. Ukianza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameulizwa na sahaba wake moja, akaambia, yani Aisha anatusimulia habari za hizi dua akisema kwamba jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa qala ya rasulallah inna ummi uftulitat nafsaha wa uraha law takallamat tasaddaqat fahal laha min al-ujri in tasaddaqtu anha faqala rasulullahi sallallahu alayhi wasallam na'am. Alikuja sahaba kwa Mtume anamuuliza, ya Rasulullah, mama yangu amekufa, uftulitat nafsaha, yani amekufa kifo cha ghafla mama yangu, lakini ninavyomfahamu lau angeweza kusema angeniambia mwanangu nitolee sadaka. Sasa ameondoka ghafla, je, nikimtolea sadaka mama yangu atapata thawabu? Mtume akamwambia naam, thawabu zinamfikia mamako, tena mtolee haraka mama yako, thawabu zinamfikia. Familia hii ya Kwasuru hapa ina ada ya kufanya jambo hili. Thawabu ziwaendee ndugu waliotangulia, wazazi waliotangulia. Shehe inakwenda haina kikwazo chochote. Na mko katika ile hadithi ya Mtume alivyosema, idha mata ibn adam inqata amaluhu illa min thalathin sadaqatin jariya ilmun yantafa'u bihi au waladin salihin yad'u. Unaona, waladin mtoto mwenye vigezo, sio mtoto ni mtoto tu, sio mtoto ni mtoto. Mimi huwa nasema kuzaa sio hoja, hata ng'ombe anazaa, lakini je, mtoto wa ng'ombe na mtu ni sawa?
Waladin salih, mtoto mwema. Unaweza ukawa na watoto wengi lakini hawana sifa za wema za kukukumbuka. Sasa utakuwa na faida ya kuzaa shekhe? Hauna tofauti na mzee ng'ombe na mzee fisi, wote sawa tu, kama hoja ni kuzaa. Waladin salihin yad'u lahu, mtoto mwema mwenye kumwombea dua. Shekhe, ukamfundisha mtoto tangu akiwa mdogo, katoto kadogo bado akajabalighi, kakajifunza kuswali. Thawabu zile anazopata kwenye ile swala anayoswali mtoto unaipata wewe, inasoma kwenye akaunti yako, kwa sababu yeye bado ya kwake haijaanza kusoma. Akafunga, inasoma kwenye akaunti yako wewe baba na mke wako na mamake huyo mtoto yani. Akafanya jambo lolote la kheri, inasoma kwenye akaunti yenu, bado akajabalighi. Atakapokuja kubalighi, basi inasoma kwake na inasoma akikuombea wewe, thawabu zinakujia shekhe. Mtume ndivyo alivyosema. Lakini leo watu wana watoto shekhe, mtu ana watoto madume matano, sita, saba, anajiringia shekhe mbele za jamii. E bwana, mimi na watoto shekhe na midume ya kutosha hapa, ukinivuruga hapa shekhe, dakika sifuri utafutika hapa. Yaani anaringia, akiwapigia simu akija watamfanya hamna wewe jamaa. Sasa hiyo sio lengo la kuzaa. Lengo la kuzaa ni waladin salihin yad'u lak, mtoto mwema mwenye kukuombea dua. Sasa una mitoto mingi kweli, lakini yani ni hawana lolote mbele ya Mwenyezi Mungu. Sana sana ni kumkasirisha Mwenyezi Mungu. Ni wavuta bangi kama alivyosema ndugu yangu Abdallah, shekhe wako watoto ni wavuta bangi, yeye madrasa haendi, ni suruali kushusha nusu makalio kama vile kajinyea. Ndio hivyo tena shekhe anavaa suruali kama sweta miguuni, kuvua peke yake haiwezekani mpaka asaidiwe kuvuta, eti ni mtoto wa Kiislamu. Huku kichwani ametengeneza kiduku. Shekhe hana athari yoyote ya Uislamu, ana athari ya ukafiri tu mwanzo mwisho, kuanzia mavazi, tabia, ndio hivyo tena. Sasa tatizo wazazi wake nao ndo wanaochangia hiyo hali. Ukimwona mtoto nje kule anafanya madudu, usimlaumu yeye, elewa hili analolifanya huku nje limetokea ndani kwa wazazi wake. Ndio maana siku moja Mtume alipopelekwa Isra na Mi'raj kule, alipoachwa ni Jibril akabaki peke yake, kuna mahala alifika akamkuta mtu amefunikika katika bahari, katika nuru ya arshi, yani katika nuru ya pale kwenye arshi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, amefunikika haonekani onekani vizuri. Akawa Mtume anauliza kwa sababu hana mwenyeji. Jibril yuko kule amesimama, alimwambia tangulia wewe, nikitangulia mimi kutoka hapa nikipiga hatua moja na yeyuka hutaniona, nuru yangu haitamudu hiyo nuru ya huko, ya kwako ndo inamudu. Nenda wewe kapeo ulichoitiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mtume akamkuta mtu amefunikika katika nuru, akawa anauliza man hadha, ni nani huyo? Amalakun, je, labda ni malaika? Sauti ikaja ikamwambia la, sio malaika. Akauliza annabiyun, ni mtume labda huyu ni nabii? Sauti ikaja ikamwambia la, sio nabii. Man hadha, basi ni nani huyu kama sio malaika sio mtume, ni nani huyu ana maumbile ya ajabu namna hii? Jibu likaja akamwambia hadha rajulun kana fi dunya lisanuhu ratubun bidhikrillah, huyu ni mtu ambaye duniani ulimi wake ulikuwa mbichi kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa qalbuhu muallaqun bil masajid, na moyo wake ulifungamana na misikiti. Yeye hata akisafiri haulizi gesti, anauliza msikiti uko wapi, anaonana na uongozi ili alale msikitini, afanye mambo yake usiku na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La tatu, sifa ya tatu aliyokuwa nayo ni walam yastasib liwalidai, hajafanya kosa huyu la kupelekea wazazi wake wakatukanwa. Yani maana yake mtoto wako akiambiwa wewe mtoto huna adabu, sio huyu mtoto ndo hana adabu, wazazi wake ndo wamemnyima hii adabu. Kwa hiyo wazazi ndo hawana adabu. Kwa hiyo mtoto akifanya kosa mbele ya watu ambao ni rika la baba yake na mama yake, akafanya tukio ambalo ni la ajabu la kutukanisha, atakapotukanwa sio yeye anatukanwa, wanatukanwa wazazi. Tatizo hawajampa kile kilichokuwa kinatakiwa katika haki alizotaja nani? Sheikh Abdallah saa zile. Kwa hiyo angalia mtoto ulionaye ni katika wale sifa ya tatu iliyotajwa na Mtume, mtoto mwema mwenye kukuombea dua. Kama ndiyo, mshukuru Mwenyezi Mungu na muombe Mungu awaongoze na watoto wa majirani au jamii zako unaoishi nao kwa ujumla. Hili jambo limekuwa ni tatizo kubwa. Sheikh Abdallah anasimulia mtoto amemchinja mama yake. Hii ni kukosa maadili, hana hofu ya Allah ndani ya moyo wake. Kwa nini asimchinje mama yake? Sisi pale Nakwa alichinjwa baba akagawanywa kama nyama buchani. Shekhe kachiarangwa namna hii kama nyama buchani, kisa anachelewa kufa ili arithi mashamba. Kijana huyo apiga bangi zake za kutosha, amemaliza mambo yake yote, amechanganya bangi na kitu, kila kitu. Alipofika ndani ni panga lilitembea, baba akamali, mpaka leo yuko magereza. Tumswalie ni Mtume, kama yuko hai sijui, lakini ni kukosekana kwa nini?
Hofu ya Allah ndani ya nyoyo za watu. Watoto wamekuwa hawana hofu za Allah shekhe ndani ya nyoyo. Na leo madrasa zilizoko ni za kina mama na watoto hao wadogo wadogo, vijana na wazee wote wamehitimu. Na narudia kwenye hicho kipengele, vijana na wazee wote wamehitimu shekhe. Sasa hivi swala iliyoko kubwa shekhe ni kubeti. Vijana wameingia kwenye betting kamari shekhe, ni wanakula hela huko shekhe, ni si mchezo. Imetangazwa hata Kenya juzi shekhe, mfika mahala vijana wameharibika, vijana wamekuwa machizi. Alikuwa na pesa ameliwa mpaka akaishiwa, akabaki taira tu. Yaani amepigwa mpaka ameisha. Alikuwa na gari imekwenda, alikuwa na hiki. Baada ya kuona wenzao fulani wamepiga pesa za kutosha na wao wakajiingiza. Imepigwa marufuku shekhe ndani ya mwezi mzima kama sikosei, imepigwa marufuku wasijihusishe na jambo hilo tena, kwa sababu watu wanakuwa, yani familia, mtu alikuwa na mke na watoto, imekufa familia, ameiacha, imeshindikana, imesambaratika kwa sababu ameishiwa, amepigwa kwenye kamari mpaka ameishi. Leo sisi huku kwetu shekhe ndio hivyo tena, watu ni kubeti tu, vijana ni kubeti shekhe, ni kubeti. Alafu wazazi nao ndio hivyo tena shekhe, wanaletewa vinavyobetiwa kutoka huko, mtoto ananunua mzigo analeta nyumbani, baba anapokea hata haulizi, mama anapokea hata haulizi, kijana hana kazi yoyote, analeta mifuko ya sukari, analeta sijui vitu gani, vitu vya jumla jumla. Unajua kabisa mtoto wangu hana kazi, uliza imetoka wapi hii, sio unapakia tu. Unaenda msikitini, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, niongoze njia. Unaongozwa wapi baba? Umepinda namna hii, unashindwa hata kufuatilia kipato cha mtoto wako, hii unakula tu bila utaratibu shekhe.
Sallu ala rasulillah.
Watoto wanabeti. Ukienda wakina mama ndio hivyo, wamepewa kazi ya kuendesha maisha nyumbani shekhe. Mwanaume mzima anamwambia mke wake, si hali yangu mbaya mwaka huu bwana, kwa mwaka ulivyo jinsi ulivyo mwaka huu, naomba mke wangu hebu wewe pambana bwana. Mimi naona nyinyi mna vikundi vyenu vile, hebu angalia angalia namna huko, mimi hali yangu ni ngumu sana. Unamwachia mamlaka kuendesha nyumba mke kwa kumwambia pambana, hali yangu sio nzuri. Wallahi wewe baba, hata ungeswali sijida kubwa kuliko kichwa, moto wa Mungu lazima utauingia tu. Makatika mambo yanayotakiwa mume kumfanyia mke ni matatu: kula kwake, kuvaa kwake na kulala kwake ni jukumu la mume. Hata kama ana pesa shekhe, kama ni kupanga, pangisha wewe, ulipe kodi ya nyumba wewe, lakini ulegeze vidole, inshallah mke wangu bwana, mimi nakupenda wewe, pambana. Hapana shekhe, atapambana na wewe utakwenda kupambana akhera mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo wazee, nyumba nyingi shekhe zinaendeshwa na kina mama, akazungusha zungusha mboga mboga huko shekhe, hata hujui anakochukulia hizo mboga ni wapi. Wewe unakula tu, unafakamia tu. Shehe, hatari sana. Inawezekana kule kwenye bustani anakwenda kuchukulia shekhe, kuna jamaa anayemfadhili kutoka kule. Anafika kule anachumia mboga na Chinese, makabichi, sio vitu gani, anataka kulipa, anaambia hapana, pesa ni matokeo mama. Wewe nenda tu ndugu yangu, wewe nenda mara kwa siku nyingine utanilipa inshallah. Sasa unabeba na nini kwenda kwenye site? Anasema sina na chatu, wewe nisaidie kunitwisha. Anaambia hapana, ngoja nikuitia boda boda. Anaitia boda. Asie boda, njoo hapa kuna abiria. Tumswalieni Mtume. Shekhe boda anakwenda abiria, analipwa, anapakiliwa mzigo, anapelekwa mpaka kwenye site. Yule mama anazungusha, anamaliza mboga zote zinaisha, na wamepeana namba simu. Kesho tena anaenda kukuta mzigo umeshaandaliwa, anapakiliwa kwenye pikipiki. Kazi ni ile. Akitaka kulipa anaambia hapana, pesa ni matokeo, makaratasi tu hayo. Usio na wasiwasi, wewe mambo mengine yatakaa vizuri tu inshallah, wewe nenda. Anazungusha hivi kwa haraka haraka. Mimi huwa nauliza wanaume kwa sura ya kumwambia mwanamke pambana, ndo anapambana kwa sura hiyo. Hivi huyu mwanamke wakati anatembeza mboga mboga huku mtaani, atakuwa anakuwaza wewe mume wake au anamuwaza jamaa mwenye bustani? Kwa lugha za yani kwa akili ya kibinadamu, atakuingiza kwenye akili yako wewe ulioshindwa hata kuacha 500, au atamuwaza jamaa anayemfadhili kwa kumpakilia mzigo akaenda akauza? Atamuwaza yule shekhe. Alosababisha ni nani? Ni wewe mume. Na wewe mashallah unaswali iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shekhe, haitoshi. Tumswalieni Mtume. Mabwana, hili jambo la dua tuliendeleze. Mimi huwa nasema kuna watu tunawapata kwenye dua msikitini hatuwapati. Sasa hapa tuwape ukweli wao, kuishi bila ibada sio mpango wa Mungu na Mtume. Kuishi bila ibada sio utaratibu wa Mungu na Mtume. Utaratibu wa Mungu na Mtume ni waabudu rabbaka hata yaatiyaka alyaqinu, muabudu Mola wako mpaka roho itakapotoka. Usiabudu kwa msimu. Kuna watu waliabudu mwezi wa Ramadhani siku 30, baada ya Ramadhani na Mungu naye ameishi akaachana na wakamkabidhi Mungu msikiti. Ewe Mungu wangu, wewe ulikuwa na shida na siku 30 au 29, ndio nimemaliza sasa, msikiti wako uwapo mpaka mwakani kama nitajaliwa. Anamkabidhi Mungu msikiti, hana mpango na ibada tena mpaka Ramadhani ya mwakani. Shekhe, hiyo sio ibada Mungu aliyoiagiza kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naomba Tusisitize jambo la dua, ni jambo ambalo lipo, lilifanyika wakati wa Mtume, Mwenyezi maswahaba wakafanya. Shekhe, sahaba moja Amr ibn al-As ndani ya Sahih Muslim anaeleza alitoa wasia kwa watoto wake. Ndio ujue kwamba shekhe, mtu akifa sio ameisha jumla, ni amehama. Almautu huwa al-intiqalu min darin ila dar, kifo ni kuhama kutoka kwenye nyumba kwenda kwenye nyumba nyingine. Mtu asione kwamba huyu ameisha, hakuna haja ya kumwombea. Hapana. Amr ibn al-As aliwaambia watoto wake kwamba nitakapokufa, idha mitu, nitakapokuwa nimekufa, wadafantumuni, na mkanizika, faaqimu haula qabri saa qadra ma tunharu aljazur wa yuqsamu lahamuha hatta asta'nisa bikum wa anzura madha uraji'u rusula rabbi. Haya ni maneno ya sahaba wa Mtume. Ameyapata wapi kama sio kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba wanangwe, mimi nitakapokufa mkinizika, basi bakini pembeni ya kaburi langu kwa muda wa lisali moja, kiasi cha kumchinja ngamia na kugawanya nyama zake, mpaka nipate kujiliwaza kutokana na uwepo wenu pale pembeni ya kaburi langu, na nipate kujua ni jibu gani nitakalowarudishia wajumbe wa Allah ambaye ni Munkar na Nakir. Man rabbuka, man nabiyuka, ma dinuka, nipate majibu ya kuwajibu, lakini kwa uwepo wenu pembeni ya kaburi langu. Sasa kama mtu akifa amekufa jumla, alikuwa anahusia ili iweje? Atamsikiaje? Maana kuna lugha wanasema mwana maiti hasikii. Sasa kama maiti hasikii, mbona Mtume anasema istaghfiru li akhikum wasalu lahu tathbita fa innahu la yusal, muombeeni msamaha ndugu yenu. Ilikuwa kila akimaliza kuzika, muombeeni msamaha ndugu yenu. Sasa hivi ni mwenye kuulizwa, muombeeni kaulu thabit na istighfari mtakieni. Sasa Munkar na Nakir wanaongea na kiziwi, sio anaenda kuongea na mwenye kusikia kabisa, tena iko yaqظatan kuliko ulivyokuwa hai. Shekhe, unakuwa makini kuliko ulivyokuwa hai. Unaulizwa man rabbuka, lazima ujibu shekhe. Sasa mtu anasema eti maiti hasikii. Maiti kama hasikii, Munkar na Nakir wanaongea na viziwi. Vitu vingine shekhe ni vya ajabu sana. Maiti anasikia tena kuliko mimi na wewe. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi naomba kwa kumalizia niseme jambo hili la dua, tusije tukaliacha shekhe, tusije tukawa kama mzee mmoja. Shekhe mmoja aliwahi kufanya dua mahali akapewa kondoo. Sasa wakati anakwenda nyumbani, amepewa, amezawadiwa kondoo. Njiani vijana watatu wakakutana naye, wakamuona kwa mbali ana kondoo mzuri kweli kweli. Wakapanga kwamba huyu mzee tumnyang'anye huyu kondoo, lakini sio kwa nguvu, tuchukue kwa hekima. Walipofika wakapanga neno letu liwe hili moja, moja asimame hapa, mwingine pale, mwingine pale mahongo, ili akifika tu neno ndo hilo hilo. Yule wa kwanza kufika akamwambia mzee, bwana shekhe vipi, samahani bwana, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Shekhe, tangu lini umeanza kuburuza nguruwe? Unauza au ni umepewa zawadi? Mzee akaangalia, mbona ni mbuzi nani kondoo? Akasema kondoo bwana, sio nguruwe. Akamwambia wewe nenda huko unako kwenda, kama mimi ni muongo nenda huko mbele kama hujakutana na haya maneno. Kufika mbele kidogo akamwambia subhanallah, mzee vipi bwana, mmeanza biashara lini mashehe kukuuza nani nguruwe? Mzee akaangalia kondoo kwa mara nyingine, maana hajiamini amini, imani imeanza kuporomoka. Akaambia shekhe, ni kondoo bwana, sio nguruwe. Akaambia nenda huko mbele unako kwenda, kama hujakutana na maneno kama haya sio mimi labda. Kufika mbele shekhe watatu ndo akaambia subhanallah, la ilaha illallah. Mashekhe, tangu lini mmeanza kuuza nguruwe? Mzee na kanzu yako unaburuza nguruwe. Mzee kuangalia kwa mara nyingine akamwachilia kondoo shekhe. Mzee akatembea peke yake, kijana yule wa mwisho akachukua kondoo akakata hivyo, wakakutana mahala wakachinja, wakagawana, mambo yameisha. Kwa hiyo sisi tunasema dua hii shekhe, huyu ni kondoo wetu, ni halali, sio nguruwe. Tutaendelea kumtumia mpaka dakika ya mwisho. Anayetaka na aingie hapa, asiyetaka na asije, sisi tutaendesha mambo yetu. Mtu anakataa eti dua haimfikii marehemu, lakini ukimtumia pesa anakubali. Eh bwana, nataka nikutumie shilingi 5,000, sawa? Nitashukuru bwana, nilikuwa empty kwenye simu yangu hata 100 sina. Unamtumia, tuma pesa kiasi, kwenda namba kiasi, neno la siri, unaruhusu ile button ya kuruhusu ile, okay. Chubwala inatumbukia kule kwa jamaa. Umefanikiwa kupokea shilingi ngapi? Na wewe kwako inasema umefanikiwa kutuma shilingi 5,000 kwenda kwenye namba hii. Hiyo anafurahi sana, haoni kama na wanatoa hayo wa laisa lilinsani ila masawa. Umemtumia wewe ya kwako, lakini namnufaisha yeye, lakini kwa ajili ya marehemu anapiga bamsi. Sasa wewe kama uko hai hivi umenufaika, ukifa pia nikisomea sura Al-Fatiha itakuja kama 5,000 ilivyoingia. Na sisi tukisoma Qur'ani, tahlili, salatu ala nabi, tukifika mwisho tunasema Allahumma awsil thawaba ma qara'ana, ukurasa wa kutuma salio Sheikh. Kutoka marehemu hajasoma hapa, si ndio tumesoma. Sasa ili itoke kwetu thawabu ziende kwake. Allahumma awsil thawaba ma qara'nahu min al-Qur'an al-azim wa ma halalnahu min at-tahlil wa ma salaynahu min as-salat, na khairi zingine zote ila fulani ibn fulani mwenye namba husika. Al-Fatiha.